Sie sana.
Lakini kikombe 500.
Ah, usijali. Mimi na hela mpaka ukizihesabu unapata TB. Hiyo mashine yenyewe mimi nikiweka ina scratch kwa ajili ya nani, ya hela zangu tu. Asante Bwana Yesu. Uji mbona mtamu kiasi hichi? Yaani uji una heriki, giligiliani, amdala yasini, tangawizi.
Mbona uji wa kawaida sana?
Asante Bwana Yesu. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Zena.
Mimi nafahamika sana katika kitongoji hiki cha Kibonde Maji, maarufu sana, hata ukiwauliza watoto wadogo wananijua mimi nani. Sisi kwetu tupo watatu, kuna mimi afu kuna dada zangu, hao wameshaolewa, na vile vile tuna nyumba tatu za urithi. Kwa hiyo zile nyumba zote mimi ndo nazimiliki, wale wanatamiliki mali za wamezao huko, sawa? Alafu umeolewa wewe?
Sijaolewa na wala hata sipo tayari kuolewa.
Ah. Jimbo halina mwenyewe. Hii kama gombania goli tena kuna nini? Ai! Oh mama. Unaishi na nani?
Naishi na kakaangu.
Aha. Basi haina shida. Mimi nishatembea sehemu nyingi sana. Nimeshatembea Uganda, Kenya, South Africa. Hivyo rais wa Marekani ananiitaga mimi nimpe ushauri. Na hela mpaka napata TB kwa kuzihesabu tu. Yule rais wa Marekani ameniita, Asumani, welcome to South Africa. Nimekanyaga mimi New York pale. Yule rais akaniita na nimekula naye dina na nikamshauri, akasema sawa, nimekubaliana na wewe. Na mimi nikamwambia hivi, hiyo saa baki nayo, ushauri nitabaki nao mimi mwenyewe kwa sababu nimemshauri ushauri na saa. Unajua kuku wa South Africa na hapa Tanzania wanalia tofauti. Wa Tanzania hapa utasikia kok, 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 lakini kuku wa South Africa utasikia mm, mm, mm. Ushawahi kula kuku wa South Africa?
Sijawahi.
Ushawahi kupanda ndege?
Sijawahi.
Ah, nyinyi ndio mnaweza mkawaua wenzenu. Kwa sababu siku ya kupanda ndege ndio utataka ufungue mlango, utoe mguu nje, watu waujue mguu wako. Hapo unaweza ukasababisha watu wakafa wengi. Sawa? Na mimi naweza nikasababisha wewe ukapanda ndege. Sawa? Na usinione mimi natembea kwa miguu, nafanya mazoezi tu, kwa sababu unaambiwa mazoezi ni unaweka mwili safi. Kwa hiyo mimi natoka kuanzia saa hizi natoka hapa Kibonde Maji mpaka Kariakoo kwa miguu. Ni kwa sababu tunafanya diet na nafanya mazoezi ili nisipate stroke. La sana.
Hebu niache mie kunywa uji bwana, muda unaenda, mimi nataka nikazungushe sehemu nyingine.
Haina shida. Asante Bwana Yesu. Ah! Uji hatari, hatari, hatari. Ewe buju. Ah! Yaani nitakuoa wewe kwa ajili ya uji tu. Yaani nikija kukuoa wewe nitakuwa nakunywa uji kila mara, asubuhi, mchana, jioni, hadi usiku wa manane nikiamka. Mimi mzee wa madikodiko na masokolo kwinyo. Kwa hiyo nikiamka usiku wa manane mimi napiga uji tu. For beautiful. Vipi? Hauna namba ya simu hapo?
Mimi sina simu.
Ah, binti. Yaani mtoto mzuri kama hivyo kweli unakosa namba ya simu?
Mimi simu sina ndio.
Simu si hapo hiyo.
Ili kopo tu nataka nipeleke kwa fundi.
Ah, sema tu unaninyima. Mimi ndo fundi simu. Ila tu unaona unanikazia. Hii bahati. Nyinyi ndo kama asili sudi na bahati, lakini hambahatishi kuchuma. Wewe ungenipa namba ya simu, mambo yangeenda vizuri tu.
Hela yangu.
Ah. No keep change. Wazungu wanakuambia no keep change. Yaani change baki nayo, utafanya kama vile diet na wewe kidogo, ule ule kidogo, ukikutana na biskuti nini utakula kula tena.
Asante.
Asante kwa heri.
Umekaa na amani zote yani. Huna wasiwasi wowote. Unachezea tu simu. Yaani huoni kama hii jioni sasa hivi watu wanatakiwa wale. Yaani umekaa umejiachia.
Sasa unataka mimi nifanye nini? Eh? Yaani wewe mume wangu akili zako unakuwa kama mtoto. Wewe umeniambia unaenda zako huko Mbagala kufuatilia huyo mtu sijui, ukirudi mambo yote yanakuwa sawa. Haya, leo unaniambia mimi nachotitiati sijui nafanyeje, unataka nilale?
Yaani kiukweli nimechoka akili na mwili. Yule jamaa ambaye nimemfuatilia, nampigia simu ananiambia njoo huku. Nikimfuata ananiambia njoo huku. Mwisho wa siku kanizimia simu kabisa.
Kwa unataka kuniambia mume wangu huna hata 100 hapo?
Yaani hata nauli ya kurudia nimefanya kuombaomba kwa jamaa.
Haya, sasa tunafanyaje? Maana hapo jikoni amelala paka.
Yuko wapi?
Kwani kwamba amelala paka unajua amelala kweli? Hamna kitu baba.
Kwa hiyo unataka kuniambia wewe huna hata akiba hata kidogo?
Yaani mume wangu sina hata hela. Kwanza leo siku ya marejesho, hela zote nimepeleka marejesho. Unajua nimeingia majina matano.
Majina matano? Majina matano yote ya nini haya? Hiyo hela unaipata wapi ya kurudisha?
Kwa unanisaidia wewe kulipa? Mwenyewe adunduliza 100, 200 natoa. Haya, kinachokuuma kitu gani?
Acha unafiki wewe. Hiyo hela mimi ninakuachia kila siku ya chakula ndo unaibagua unaenda kupeleka kwenye michezo. Ndio maana kila siku matembele hapa yakauki. Mimi natoa tule chakula kizuri, sio kwamba upeleke kwenye michezo.
Kwani wewe unaacha hela ya kula au unaacha hela mchezo mpaka unalalamika hivyo? Mwenyewe nabana mwenyewe hela zangu nacheza. Haya, wewe kinakuuma kitu gani mpaka uanze kuniambia mimi nabana hela ya kula?
Usinikolomee sasa.
We uli.
Usinikolomee.
Haya.
Za saizi.
Salama.
Safi, vipi?
Poa.
Wifi, mbona mapema leo?
Uji umewahi kuisha. Nilibeba chupa mbili tu. Kwa hiyo hapa nimekuja kuchukua chupa nyingine zilizobaki nikazizungushe mpaka saa 2 usiku nitakuwa nishamaliza.
Naona Mwenyezi Mungu nao amekufanyia wepesi.
Mambo sio mabaya. Hii nitaongezea basi jioni.
Haya, asante wifi. Yaani anajitahidi kwa kweli, maana angekuwa wasichana wengine ingekuwa kazi ya kulala ndani tu, akiamka asubuhi basi akutundulie mijicho tu akuangalie unapika nini, lakini kaamua kujiongeza. Kaanzisha mwenyewe kibiashara cha uji, anapata 100, 200, anatusaidia kama hivi. Tumshukuru jamani.
Hiyo ndo asili yetu sisi kujituma. Yaani mdogo wangu anajituma sana. Na jinsi alivyokuwa mzuri mzuri mdogo wangu. Huyo mwanaume atakayekuja kumuoa, aisee, pale ameokota mgodi wa dhahabu na tanzanite.
Ah, wifi, mbona mzuri? Tena na kasura fulani hivi kazuri.
Na unafikiri yule mimi namuozesha kwa mbulula mbulula? Nataka mtu mwenye hela zake, mtu mwenye heshima zake, kwa sababu yule pale peke yake mali ile.
Ha, sasa ukisema hivyo unakosea mume wangu, mbona wewe umenioa mimi? Mbona una kitu chochote hapa?
Wewe mimi si mgodi.
Wewe tena utaacha kujisifia. Haya, tunakula nini mume wangu?
Mtehe.
Wewe kama kawaida yako.
Kile kitabasamu kinakuja kwa ujasiri.
Mweza Mwankima. Unaonaje ukubwa wa hii nyumba?
Ni kweli hii nyumba ni kubwa. Unajua bwana, nimekuwa siku yani napita pita tu huko nje. Nina siku nyingi sana sijaja hapa. Hongera sana ndugu yangu.
Asante sana. Mimi bwana humu nipo tunawafanya kazi. Utakuta nawaita, we leta hiyo upeleka ndani. We safisha tairi. We jaza maji kwenye tenki. We panda juu ya bati utoe miba huko. Sasa mimi mwenyewe naona sasa kuna stage ikifikia unasema da, kweli haifai kabisa. Nimeona kwamba nahitaji msaidizi.
Sasa wewe hapo umeshasema una wafanyakazi, una watumatuma. Sasa si wakusaidie?
Hapana. Yaani ni kama Adamu kwenye bustani ya Edeni. Mungu alimweka Adamu kwenye bustani ya Edeni, akamuona Adamu kwamba amenyongea sana, hajachangamka. Unaona? Sasa akaamua sasa amlete Hawa, akamtoa kwenye ubazi wake wa kushoto. Alivyokuja Hawa, basi Adamu alipata faraja kubwa sana. Alikuwa anafurahi na Hawa. Akaamua sasa waanze kukamata panzi pamoja, wakimbize vipepeo, wabake chande, unaona, wabake bahari nguru. Sasa na mimi nimeona nahitaji mwenza rafiki yangu.
Sasa hapo mimi ndo nimekuelewa. Kwa kumbe wewe unataka jiko. Yaani unataka mke awe anakusongea songea ugali ili hata mimi Ngosha nikija hapa niwe na shiba.
Hapo umenielewa, yani umenimanya vyedi. Ni hivyo hivyo, wala hujakosea.
Sasa huyo mke umeshamuona?
Nimemuona yupo katika kitongoji chetu hiki hiki cha Kibonde Maji. Ukimuona tunajua yes, she is beautiful girl. Anastahiki sifa. Kwanza kazi yake anauza uji barabarani huko. Tena shilingi 500 500, jina lake anaitwa Zena.
Huyo namjua. Huyo anakaa kwa kaka yake, anaitwa Mbwela.
Hii kumbe wewe unamjua? Kumbe kazi rahisi tu. Sasa mimi yule binti nahitaji awe mke wangu, mama watoto wangu, lakini na wewe nahitaji uwe mtumishi wangu, yani mshenga wangu.
Hiyo inawezekana. Si unajua professional yangu?
Professional wako ni nini?
Plumbing.
Preamble.
Yaani mimi kazi yangu nafanya kazi ya kuunganisha mabomba. Naunganisha mabomba. Kwa hiyo hii ya leo hii naenda kuunganisha mapenzi. Haiwezi kunishinda.
Yaani kama yeye muunganishaji mabomba, basi mapenzi huwezi kushindwa kuyaunganisha.
Hiyo haiwezi kushindikana kabisa.
Haya basi ngoja nifanye mambo.
Athumani Manamba. Yaani mjengo wote huu mpaka leo hujapata mtu wa kukupikia ugali. Sasa Bwana Mbwela, kwanza nashukuru kwa kunikaribisha katika kitongoji hichi cha Kibonde Maji. Mimi ni fundi bomba. Kwa Kiingereza chetu kile wanasema plumbing.
Sawa, nashukuru kufahamu Bwana Ngosha. Karibu sana. Ingawa mimi ni mwenyeji hapa Kibonde Maji, lakini mimi sikufahamu wewe.
Mimi hapa leo nimekuja kama mjumbe tu. Na kama wanavyojua wahenga walisema mjumbe hauawi.
Yaani mjumbe wao enzi hizo za zamani, enzi hizi za kidigitali, mjumbe akizingua anapigwa kama kawaida, tena mirungu haswa.
Tena anatiwa virungu kweli.
Sawa, mimi hapa nimekuja kumwakilisha bwana mmoja anaitwa Kibopa. Yaani yeye ameachiwa majengo katika kitongoji chetu hiki cha Kibonde Maji. Anaitwa Bwana Athumani Manamba.
Wewe unamfahamu Athumani Manamba?
Hapana mume wangu, wala simfahamu.
Hiyo isiwape shida. Nimekuja hapa kumwakilisha na kuleta hii barua ya posa kwa ajili ya binti yenu huyu nani anauzauza uji anaitwa Zena.
Zena ni kweli ni ndugu yangu. Katika hiyo barua kuna shilingi ngapi huko?
Humu tumeweka 50,000 tu kama chochote tu cha kusomea somea barua.
Mke wangu, hii ni baraka sasa. Shilingi 50,000 hiyo. Unasemaje tuichukue barua kwanza tuisome?
Mume wangu, kwanza hata tusiipokee hiyo barua. Tumuite muhusika, akilizia sawa tuipokee.
Kwani amesharudi katika shughuli zake?
Mbona amerudi muda tu? Yuko ndani mwamepumzika.
Zena! Zena!
Amen. Za saizi.
Salama kabisa.
Sasa huyu bwana anaitwa Ngosha. Kwa mujibu wa maelezo yake kwamba yeye ni mwenyeji hapa. Na hapa amekuja na barua ya posa. Na katika hiyo barua mna shilingi 50,000 ya kusomea hiyo barua. Kwa hiyo nataka tuichukue hii barua, au wewe unaonaje hiyo?
Kaka, hiyo barua ya watu siipokee. Mimi nina mchumba wangu Kagomba, na yeye amesema ataleta wiki hii barua. Kwa ukichukua hiyo barua na yeye barua akileta itakuwaje kaka?
Kwanza unatakiwa uwe na adabu. Mimi sijapokea barua ya mtu yoyote hapa ambaye anaweza kukumiliki wewe, kukuita mchumba au wewe ukamuita mchumba. Haya, ni nani huyo mtu ambaye unamuita mchumba? Au mawala zako hao mimi sijawahi kuwaona hapa kuja. Sasa leo imekuja barua hii, tuiache barua? Tunatakiwa tuipokee barua, tuchukue shilingi 50,000, alafu kuna majibu, kuna ndio au hapana.
Kaka, hiyo 50,000 ni hela kama hela nyingine. Mimi nazungusha uji siku mbili tu mimi naipata hiyo hela.
Yaani mume wangu, yaani huna hata aibu unaongea hizo habari za kuhusu kuchukua hela mbele ya mgeni kweli?
Mambo ya Ngoswe tumwachie Ngoswe. Mimi nilikuja kama mjumbe tu. Na uzuri hamjaniua. Hai, jioni njema.
Yaani unanipa wakati mgumu sana wa kufikiria wewe ni mtu aina gani. Yaani Zena mdogo wangu, tunaacha barua ina shilingi 50,000. Alafu unamtegemea mtu ambaye mimi sijawahi kumuona, simjui. Haya, yuko wapi huyo awala wako unasema wewe awala yako ambayo wewe unamuita mchumba wako yuko wapi hapa?
Kaka, si nimekwambia mchumba wangu Kagomba ataleta barua, mbona hivyo?
Kwani mahusiano mmeanza jana au juzi au hiyo wiki ambayo unasema wewe?
Mume wangu, kwani usimwache mwenyewe achague mwanaume sahihi alikuwa katika moyo wake? Eh? Kwa nini umlazimishe au kwa nini umpangie?
Samaki ana vipande vingapi? Vitatu. Embu vitaje: kichwa, tumbo na mkia. Mkia, mkia, do. Mkia jamani. Mkia, mkia, mama, mkia, mkia. Unajua tena lazima ujipe faraja mwenyewe, maana mimi ni babu harusi mtarajiwa. Ngosha, vipi? Mbona umekuja kama umekosa koswa na Israeli huko?
Huko sio kwema.
Kwa nini?
Si huko uliko nituma?
Njoka njokae. Ehe. Nipi michongo michongoma ya huko?
Huko kuna shida, tena shida kubwa.
Shida hiyo shida ya aina gani? Maana mimi nimefanya vitu vikubwa, nimefanya mambo mengi, sijawahi kupata shida ya aina yoyote.
Yaani kule ulikonituma na ufundi wangu bomba wote, lakini kule nimeshindwa kabisa kuunganisha.
Umeshindwa kuunganisha? Kwani kule mimi nimekutuma mambo ya bomba, nimekutuma mambo ya ndoa.
Ai, barua yako hii hapa.